Ambayo ina kibomba, kwa maana kwamba kanawa mikono kwenye ndoo ndani, alafu kafunika nini fresh, sema wambea wakawa wamemnasa kwenye kamera. Alafu kuna mwana mwingine clip anaonekana kwamba kaenda pale nini, kachukua sanitizer, sio alifanyaje, sio alisukutua kwenye mdomo, alafu akaipiga kwenye mfuko wa nyuma wa makalio, kaenda nayo, kasepa nayo. Watu wanajiongeza kwa namna hiyo, sio poa. Kwa sababu ukichukua sanitizer, mimi ukichukua eti sanitizer, ukichukua ile sabuni ya kuoshea mikono, hata sanitizer pia ukienda kwenye ofisi ya mtu ukakuta sanitizer pale, eti ukaiiba unaweka kwenye mfuko ikakusaidia wewe mwenyewe. Kumbuka kwamba kuna wengine wengi ambao wanakuwa wanahitaji na wana familia zao.
Mimi nina changamoto kwenye hizi ndoa, kamanda. Hizi ndoa eti ndoa.
Ndo.
Ndoa ambazo kwa sababu una zile ambazo nyingi kwa asilimia kubwa unakuta zile za kufungua kibomba.
Ndoa tena, ndoa.
Manake pale kuna mtu ameacha, si ndio? Unanao alafu utakuja utafunga.
Ina maana vijidudu tena vina
Umebeba tena virus, unajua. Nimependa zile ambazo wataalamu mainjinia ambazo wanazitengeneza, unakanyaga kwa mguu, maji yanatiririka yenyewe nini, yani haihusishi kushikashika sabuni, unakanyaga tu kwa mguu inatiririka, maji yanatiririka, inakuwa uko safe zaidi, kama ile ambayo aliitumia nani, Askofu Gwajima, unakumbuka?
kabisa. Yeah. Yes. Afu yeah. Aha.
Ile ilikuwa kwenye mti ya kienyeji, lakini ilionyesha namna gani ambavyo hata inaweza ikawa kiloko zaidi, lakini ikawa safe, salama.
Ndio. Ndio yenyewe kienyeji, lakini ikawa safer. True. Alafu umezungumzia swala, yes, umezungumzia swala la kutumia miguu kwenye upande wa kuosha mikono, ikanikumbusha kwamba kuna mwana nini tuseme kama ni daktari healthcare mmoja ambaye alikuwa anazungumza pia kuhusiana na umakini wa watu kuhakikisha kwamba wanapotoka nje kwenye mishemishe kama hivi wambea tunatoka nenda kwenda kunyapia nyapia huko wapi wapi wapi, ukirudi home yani usiingie na viatu ndani. Viatu unaviacha nje, vya nje vinabaki nje, vya ndani vinakuwa ni vya ndani.
Na nguo pia unaacha, unaweza
Nguo sasa unajua wanasema kwamba yule mdudu akai kwenye nguo sana. Yes, yani kwenye nguo anakuwa adumu.
Okay.
Kwa ndio maana it's not, yani ndio maana hata ukikohoa nini unaweza kukohoa hivi fresh. Hata kama unayo unaiacha kwenye mkono ni poa, lakini viatu si unajua ni anytime unakuwa unakanyaga maji machafu, maji masafi, makorona nini. Ya, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo tunaendelea kusaidiana kwenye kuelimishana, ikiwemo na clip moja ambayo niliiona ya bidada kutoka mmoja kati ya hospitali kubwa sana hapa nchini akiwa anazungumzia kuhusu utumiaji wa hizi mask. Yaani uelewa tu kwa wale ambao labda pengine watakuwa hawaelewi. Tena sana sana nilitolea mfano mask hii ambayo nimeivaa mimi hapa. Tukacheki kidogo, alafu tukirudi tunaingia kwenye ubuyu wenye vitamin extra. Inaitwa Shilado Extra, Maisha Magic Bongo, DSTV. Karibu sana. Make piga kelele moja we.
Wewe Kiba ametrend kinoma noma, na hasa pia ukiachana na ngoma ya Dodo kuwa trending on number 1 kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Hii hapa haijawahi kutokea katika historia ya muziki wa kizazi kipya Afrika Mashariki na Kati tangu tupate uhuru. Umeona bwana? Dodo imekuwa number 1 on trending na inaonyesha yani yule uking'ang'anizi ilivyokaa pale on number 1. Kiasi cha kwamba hii hapa imewafanya watu wengi wataalamu wanaofuatilia mziki, wapenzi wa mziki, kujiuliza ni kitu gani kimetokea kwenye Dodo.
Hamisa Mobetto.
Mimi naweza nikasema kwamba sio Hamisa Mobetto, yani muziki mzuri, unajua muziki mzuri ndo kila kitu.
Tokea.
Ingekuwa labda ni kumweka tu Hamisa Mobetto ndo imesababisha vile, kamanda, watu kwenye video zao wameweka kina Hamisa Mobetto, wamefanya nini, lakini kufikia rekodi hizo inakuwaga ngumu.
Wakina Wema Sepetu. Yes. Ya, wiki iliyopita unajua nilizungumzia kuhusiana na namna ambavyo mimi binafsi nikisikilizaga nyimbo yoyote ya Alikiba kwa mara ya kwanza, nakuwa naona bwana mbona kama kafeli. Kama kaniangusha. Alafu kesho napita hivi sehemu naisikia tena afu bwana ngoma gani hiyo? Ah, Dodo. Kama kali. Kesho yake unaikuta hapa kwenye kideo fulani inapigwa. Bwana dude kali, lakini kama nalielewa hivi kama ninakuja ninakataa. Kwa hiyo I think Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao ni adimu sana kwenye utungaji wa ngoma zake, kwa sababu ngoma yake wa kipekee.
Wa kipekee sema.
Ngoma yake wa kipekee. Ngoma zake zote sio ngoma kama za Big.
Ni wawili kutoka Kings Music walitangaza kujitoa katika record label ya Kings Music Records.
Yes. Alafu tena bora hata umeizungumzia kwa sababu nilikuwa natamani sana nikuulize swali moja kuhusiana na hiyo. I hope nitakuwa sikukatisha. Hivi nani ambaye amewashauri wao kutoka?
Inasemekana kuna watu watatu.
Okay. Wa kwanza?
Kigagula, Kigagula, Kigagula.
Wa pili, wa tatu, Haiwezekani.
Kuna watu watatu wamehusika katika hiyo mission.
Hamna bwana.
Mission nzito Inasemekana lakini.
No. Na huyu Kigagula ni nani?
Kwa wanaotunyetisha taarifa hizo nasema Kigagula ni Kigagula.
Ni Kigagula.
Alikiba anayo tafsiri yake. Luba ataisababisha hiyo tafsiri.
Okay. Hebu tukamsikilize tafsiri ya Alikiba.
Tafsiri ya Kigagula.
Ubuyu wenye vitamin extra.
Mnakula tu ubuyu, tunaliamsha dude. Shilawadu shilawadu, na waona na waona.
Ubuyu wenye vitamin extra.
Mnakula tu ubuyu.
Nimesikia zamani sana hiyo jina.
La jini mkata kamba?
Kigagula.
Kigagula. Unaelewa nini kutokana na Kigagula?
Kigagula ni kijiti cha kipendi maendeleo ya watu, kijanga janga, yani kipo tu yani.
Kina papa nini kwa hivyo?
Kipo huku kinaingia huku kinatokea hapa, yani kijana hata jinsia gani, yani kipo kipo.
Piga kelele kwa Kigagula. Kigagula pigi kelele.
Ubuyu wenye vitamin extra.
Mnakula tu ubuyu, tunaliamsha dude. Shilawadu shilawadu, na waona na waona.
Umecheka basi unamjua.
Sio kwambie. Mimi kucheka kwa sababu nimekumisi ndugu yangu. Nimecheka. Unajua mimi nikikuona wewe nafurahi sana. Na hivi wote tuna afya nini, hatuna corona?
Hapana, wewe una maana yako. Na mimi unajua nikikuona wewe najua hichi unamaanisha hichi.
Wewe
ukicheka hivi, yani wewe hata ukitikisa kope najua kamanda hapo kamaanisha nini.
Angalieni. Mimi natikisa kope.